We'll come for her guidance anytime we need it. Thank you, Deputy Speaker.
Asante sana majority. Her Excellency Mama Ida Odinga, our Governor Jimmy Orengo, all protocol observed. Watu wa Nairobi, hamjambo. I stand here, mimi nasimama hapa kama mtu ambaye ni beneficiary wa huyo mzee ambaye amelala. I've been in that county assembly and as a councillor for so long. And I know that mzee was a peacemaker. Mzee had so many faces. Alikuwa na face ile ya maandamano ya ubaya. But ubaya ukienda uharibike kidogo, he was also a very good peacemaker. I know Majiwa, you can attest to that. In 20, I think, when you are the mayor, you remember what happened. We tied. We were fighting, but he called all of us. Na sio saa hizi, that is 2007? 2008. He called all of us, akatuambia tuache vita. In fact, Majiwa took the governor, our person, Njoroge, mayor, then Njoroge took the deputy mayor. Then we shared all seats in the kwa county. So Mzee was somebody to understand him ilikuwa ngumu. Some people portrayed him uko nje, lakini kwa roho I can attest that as a Kikuyu. Remember, even in the last, some of us are in those seats. Na sio some of us, nyinyi wote wale tuko kwa Azimio. We are there because of him. Ama si kweli, Speaker? He sat us down. He told us, Speaker, wewe utachukua hiyo, wewe ni Jaluo. Kadosi ni Kikuyu, utachukua hiyo. Kaende yeye ni Mulukamba, akaenda kwa Mluya, akaenda kwa Mkisii, alafu akaenda kwa Mteso. We have shared all those seats on tribal basis. Kweli alikuwa mkabila huyo mzee? So the people who portrays mzee as a mkabila, I don't know where they've come from. I remember in 2023, wale mnakumbuka, he came to campaign for one candidate. Yule sasa tungekuwa tunasema ni last born. Sijui ametangatanga wapi. Where is he? Karani. You remember Mzee came alone 2023 after swearing in. That's when there was a by-election in Utawala. Now you remember nobody else participated here except UDA people mulijaa kule. And Mzee came to campaign for that young man, Karani wa Jubilee. And he brought that seat alone. Ama alipiga siasa na mtu mwingine and he came alone. Hata Imatoka hakuja. Hata nani hakuja. Si tulichanga tu kidogo. But Mzee came and brought Karani to the assembly. And I wish Karani would have been around because he's one of the beneficiary. Kwanza huo ndio wa mwisho. Ule amepata from nothing to something. Na sasa ametangatanga kidogo. Haya, ya Mungu ni mengi. So, what I'm trying to say, we are all missing. There are people wale tunajua pale baba sisi kwetu. I might be a Kikuyu or somewhere I am. Na mimi tulikuwa naye kwa ODM, even when ODM chungwa ilikuwa inaformiwa, I was there. So I'm a person who knows baba kitambo sana. Siasa ya kitambo sana. Huko Dandora, na ni mtu tulikaa na yeye, kwa hivyo mimi I can attest to that. Baba was not a tribal person.
Oh, asante. Kwa sababu ya masaa, I don't want to say much because I can have a history of baba mkubwa sana. Mama, the heart you have, mama, the heart you have, kama wa Raila. Kumbuka mama, tulienda siku moja akatupikia vile tu umetupatia chakula, na ni kitambo. Na mama, hiyo roho uko nayo, Mungu akubariki kuwa na hiyo roho. And I know God is going to stay with you, na atakuwa na wewe na ataendelea. You'll be Her Excellency and take the mantle. Sisi tutakusupport for Raila's family kuwa achukue mantle ya uongozi, hata kama ni pahali yoyote tuko. Kwa hayo machache na mengi, let me welcome my speaker Ken Ngondi ambaye tumetoka mbali sana naye and is also a product of Baba. Asante sana. Thank you, mama.
Her Excellency.
Nairobi County oye! Mpo? Mama, tumekuja kuomboleza na wewe. Mimi kwa niaba ya County Assembly of Nairobi, mama, tunasema pole.